Msikilizaji, karibu sana kwenye simulizi yetu nzuri niliyokuahidi kwamba nitakuletea hapa, inayokwenda kwa jina la Omba Omba wa Daraja la Salenda. Kabla sijakupa historia kamili ya Omba Omba huyo wa Daraja la Salenda, ambaye ni Omba Omba lakini alikuwa ni tajiri mkubwa sana, tena daktari mwenye elimu ya juu kweli kweli, na hata familia yake ilikuwa haijui kama huyo bwana alikuwa anafanya kazi ya kuombaomba, na alikuwa anaweza kuondoka nyumbani kwake kwa muda wa miezi 9 akimwambia mke wake kwamba yeye anafanya kazi nje ya nchi, hivyo anarudi likizo kila baada ya miezi 9. Lakini ukweli ni kwamba alikuwa yuko ndani ya kichaka kimoja maeneo ya daraja hilo la Salenda akiwa ni omba omba kwa staili yake ya kipekee kabisa. Ilikuwaje mpaka ikawa hivyo? Lakini kabla ya hapo, ngoja nikupe kisa kimoja hapa ambacho hiki tutatembea nacho. Ni kisa bwana mdogo mmoja ambaye tunaenda naye vizuri kabisa ndani ya simulizi hii, Omba Omba wa Daraja la Salenda. Simulizi yetu inaanzia tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2012 usiku majira ya saa 7:15 ndani ya chumba kimoja cha underground kwenye jengo moja jijini Nairobi nchini Kenya. Askari wa upelelezi walikuwa wakikagua ushahidi waliokuwa wameutafuta kwa muda mrefu sana. Haikuwa rahisi kuupata ushahidi huo, hasa ukifikiria walianza kazi wakiwa watu 12 na mpaka wanaopata ushahidi huo walikuwa wamebaki watu 4 tu. Wengine wote walikufa vifo vya ajabu sana, na kwa hakika walikuwa wanapambana kumfunga mtu hatari kweli kweli kuwahi kutokea nchini Tanzania. Feni ilikuwa inazunguka kuwapunguzia joto katika miili yao ambayo ilikuwa imeloa chapa chapa mithili ya mvuvi aliyekuwa akivua samaki baharini, na mvua ikaanza kunyesha. Walitazamana kwa muda kisha walitoka, walifungua vinywaji na kuanza kunywa. Jiji lilikuwa liko kimya sana muda huo. Ulikuwa ni usiku sana. Zilizosikika zilikuwa tu ni sauti za mziki kwa mbali sana kutoka kwenye kumbi za starehe ambazo waga zinapiga mziki usiku kucha. Walikuwa wanasubiri simu tu kutoka kwa mkubwa wao ili waweze kumpa taarifa za kupatikana kwa ushahidi huo ambao wameutafuta kwa kipindi cha miezi 6 sasa. Hivi siku tukimkamata Jason, unadhani kwamba kitu gani ambacho cha kwanza kabisa anatakiwa kufanywa au adhabu gani ambayo anatakiwa kupewa huyu mshenzi? Aliuliza mmoja wao huku akiwa anafungua mzinga wa konyagi na kuongeza kwenye glasi yake, kisha alipiga funda moja kubwa na kuwatazama wenzake. Jicho lilikuwa ni jekundu kutokana na ukali wa pombe hiyo, na hata usingizi nao ulikuwa ndani ya kichwa cha kijana huyo. Ni muda mrefu walikaa bila kulala. Yaani hatua ya kwanza tu hii unaanza kumfikiria Jason. Hapa mimi nikabizie tu hizo pesa nikafanya yangu. Yaani huyo mtu ameshindikana kabisa. Kama wenyewe tu watafanikiwa kumpata watajua tu cha kumfanya. Ushahidi tayari tunao, kwa hiyo kazi itakuwa ipo kwao tu kumtafuta muhusika kamili na kumpeleka mbele ya sheria. Da, halafu ujue kwamba jamani muoga sana wewe, hata sijui kwa nini upo hivyo yani. Umegundua eh? Yaani huyu jamaa alitakiwa wewe mwanamke, ila ni vile tu kwamba ilitokea tu bahati mbaya. Na bahati mbaya zaidi bwana, kachagua kazi ngumu kama hii. Wote watatu walimshambulia sana mwenzao ambaye alionekanika kutaka kuiachia hiyo kazi njiani. Pombe ilizidi kukolea tu kwenye vichwa vyao na saa 9 ilikuwa imeshafika. Hebu fikiria, mtu mmoja tu ambaye alikuwa amebeba huu ushahidi, tulipambana naye Tanzania ikashindikana. Tena siku tulikuwa tuko 6. Unakumbuka Dofu? Akatukanyaga wote 6 kisha akatembea zake. Haya, leo tuko 4. Kijana yule yule katufinya wote 4. Sasa wewe unasema kwamba eti mimi ni mwoga. Umepigwa teke la mbavu mpaka umelia mama. Mwenzako hapa kapigwa kabali moja la nguvu mpaka kaomba msamaha. Hebu fikiria tu wale watu wawe ni wawili au watatu. Hakuna hata mmoja ambaye angekuwa anavuta pumzi kati yetu hapa. Yaani kabla mjasema mimi ni mwoga, naomba kabisa mfikirie kwanza familia zenu nyumbani kule. Mmeacha wake na watoto. Vipi kama leo hii mtakufa huko mitaroni tu ambako mtakapokuwa mkipambana na Jason? Watoto na wake zenu kule watashindwa hata kuwaaga tu na kuwazika kwa heshima. Hebu fikiria, tunatafuta ushahidi wa mauaji yaliyofanywa na mtu tu ambaye hajulikani hata sura, hata sauti yake tu haijulikani. Si tukubali tu kwamba kikosi kimeingizwa kwenye msara mzito. Hapa tulizike tu na huu ushahidi tulioupata basi. Hizo milioni 50 msizione kwamba ni ndogo, tukigawana hapa kila mmoja hapa anaweza kupata kitu. Naomba kama ikitokea bosi akapiga simu hapa, basi mwambie tulipofikia panatosha kabisa. Hatuwezi kwenda mbali zaidi na zaidi.
Maneno ya mtu aliyekuwa anamuita muoga yaliwagusa. Ghafla tu hata pombe iliyokuwa vichwani mwao iliwatoka na kujikuta wakitikisa tu kichwa kukubaliana na maneno hayo. Halafu ninachojiuliza mimi, mbona yule jamaa kakimbia na kuachia tu ushahidi wakati alikuwa ameshatuchakaza tu wote pale? Hapa hata mimi sitaenda kabisa kwenye kumtafuta huyo Jason. Maisha yenyewe matamu haya. Grrr, grrr, grrr. Ikasikika simu ikiwa inaita kutoka kwenye mfuko wa suruali ya mmoja kati ya vijana hao na kuwakatisha maongezi yao. Wakatazamana tena, kisha kila mmoja alicheka kwa sauti. Mtu huyo alitoa simu na kuipokea, lakini kilipita kimya bila kusikia sauti ya upande wa pili. Hata yeye pia alibaki kimya, maana kwenye simu kama hizi anayetakiwa kuwa wa kwanza kuongea ni yule aliyekuwa amepiga simu. Mlikuwa 12. 8 kati yenu tayari nimeshawapeleka ardhini. Hivi kwa nini nyie mliobaki msitulie tu mkafanya uchunguzi wa kesi nyingine? Niwaambie mara ngapi kwamba hakuna kati yenu ambaye anaweza hata kutambua sura yangu mimi? Sauti nzito ya kiume ilisikika kwenye simu hiyo na kuwatia hofu vijana hao. Namba iliyokuwa imepiga ilikuwa ni namba ya mkuu wa kitengo cha uchunguzi wa makosa ya jinai nchini Tanzania. Ila sauti iliyosikika ilikuwa sio yake kabisa. Kimya kilipita tena, wakihangaika tu kutoa simu na laptop zao ili kujua mtu huyo yupo wapi. Mawimbi ya sauti yalionyesha kwamba kutokea mita 20 mawimbi ya sauti yakaonyesha kutokea mita 20 tu kutoka hapo. Frank, hii simu inatoka nyumba mbili tu kutoka hapa. Jadi unadhani kwamba ni nani huyo? Alafu mbona kama namba hii hapa ni ya kiongozi? What? Inatoka chumba cha pili? Una maana kwamba hata bosi atakuwa yuko hapa hapa Nairobi? Na kuuliza swali na afu nauliza swali. Hebu tumsikilize tu huyu mtu anataka nini. Walikaa kimya, simu ilikatwa na baada ya muda ikapigwa tena. Walipokea huku kila mmoja akisogeza sikio lake kutaka kusikia sauti ya mtu yule, lakini walishangaa kusikia sauti ya kiongozi wao. Najua kila kitu, ila naomba mrudi nyumbani. Acheni kila kitu hapo hapo kilipo. Asubuhi kukicha tu, naomba kabisa nendeni uwanja wa ndege, mtakutana na mtu atawapatia tiketi za ndege pamoja na nguo za kubadilisha. Rudini nyumbani wanangu. Maji yamezidi unga, tusipoangalia tutashindwa kupata hata uji. Kiongozi wao aliyewapa hiyo kazi aliongea kwa sauti ya unyonge sana. Sauti yake ilionyesha kabisa kwamba alikuwa na hali mbaya mno. Ah, bosi, mbona tuchanganya sana? Ina maana kwamba tuache mpaka huu ushahidi ambao sisi tumeupigania kwa miezi yote hiyo sita? Gideon, wewe ni kiongozi wa wenzako. Naomba usimamie kuhakikisha kwamba wote wanatoka ndani ya chumba hicho huku vitu vyote vikibaki humo humo. Narudia tena. Asubuhi mnavyotoka ndani ya hiko chumba, msitoke hata na chupa ya maji ya kunywa. Mtaikuta tu gari hapo juu itawapeleka moja kwa moja mpaka uwanja wa ndege. Ndege ya saa 2 mtapanda kurudi nyumbani Tanzania. Nitawasubiri uwanja wa ndege, tuna mengi ya kuongea hiyo siku ya kesho tutakapokuwa ofisini. Ah, lakini bosi, hii kazi. Gideon hakumaliza kuongea, tayari simu ilikuwa imeshakatwa. Hata wenzake walishangaa. Yaani kazi walioifanya ilikuwa ni kubwa sana na wameikamilisha, wanaambiwa kwamba waiache tu na warudi nyumbani. Gideon kila alipokuwa anawaza alivyopoteza rafiki zake wawili wapendwa kabisa kwenye hiyo kazi, moyo wake ulikuwa unakataa kabisa kuacha ushahidi huo na kurudi nyumbani mikono nyuma. Mkubwa anahisi kashahongwa na pesa huyu. Sasa hapa cha kufanya ni kwamba tupite njia yetu. Mimi naona kabisa tuachane naye kabisa, tubebe ushahidi turudi nao tu mpaka nyumbani. Tukaikabidhi mahakama, wao ndio watatafuta watu wa kuweza kumkamata huyu mbwa. Gideon aliongea huku akiwa anapitia makaratasi pamoja na CD ambayo ilikuwa iko na video iliyokuwa inaonyesha mtu mmoja hivi aliyekuwa amejirekodi na kusema kwamba kama itatokea tu atakufa basi mtu atakayehusika na kifo chake ni Jason. Kibaya sana alitaja jina moja tu. Pia kwenye karatasi hizo kulikuwa na maelezo namna ya kuweza kumpata huyo mtu ambaye alionekanika wazi hakuwa mwepesi. Gideon alipiga picha makaratasi hayo kisha akayarudisha kwenye bahasha. Aliweka ile CD kwenye laptop yake kisha akahamisha ile video na kuiweka kwenye simu yake. Unachokifanya hapo unakitafuta kifo ndugu yangu. Hayo mambo ungeachana nayo tu. Yaani ukifa leo kwa sababu ya kupambania haki ya mtu mwingine utaumia tu ndugu yangu. Frenki, hebu naomba ukae kimya. Mimi nitapigania haki na itapatikana.
Siwezi kabisa kuogopa binadamu mmoja tu, tena mwanaume kama mimi. Yaani kama anaweza kuniua aje tupambane mimi na yeye tuone nani atasalia hapa kwenye hii dunia. Gideon alishaamua kurudi na ushahidi nyumbani. Akachoma melikadi kwenye simu, akaenda mpaka kwenye friji, akatoa ndizi moja iliyokuwa imeiva, akaikata kipande kisha akachomeka molikadi hiyo kwenye ndizi vizuri sana, na kipande hicho cha ndizi alikimeza. Akarudi walipokuwa wamekaa wenzake, kisha walikaa pamoja wakisubiria asubuhi. Muda haukukawia kwani saa 12 ilifika baada tu ya masaa mawili. Walitoka bila kitu chochote kile humo ndani, na Gideon ndiye aliyekuwa amewakagua wenzake wote. Wakapandisha juu, wakalikuta gari lipo tayari kabisa kwa ajili yao. Wakaingia ndani ya gari na kisha wakaondoka eneo hilo kwenda uwanja wa ndege. Hakuchukua muda mrefu sana kufika hapo Jomo Kenyatta International Airport. Walishuka na kupokelewa na mtu ambaye walishangaa kidogo hivi kwamba alikuwa ni yule kicheche ambaye aliwakalisha mara mbili zote akiwa yuko peke yake. Mkononi akiwa na begi mkononi mwake, alimkabidhi begi hilo Gideon kisha akaondoka uwanjani hapo akiwaacha watu hao wakimsindikiza kwa macho. Umeona ulivyokuwa unataka kubeba ushahidi? Yaani hapa ungetuweka matatani wenzako wote hapa. Nashukuru tu hata ulivyoamua tu kuachana na ubishi wako, na sasa wote hapa tuko salama kabisa. Frank aliongea na kumfanya Gideon atabasamu, akaona kabisa kwamba alishawapiga bao pakubwa sana rafiki zake. Na sasa pesa zote ambazo zilikuwa zimewekwa kama zawadi kwa mtu ambaye atafanikisha kupatikana kwa ushahidi huo. Akiwa ndani ya ndege, mawazo yalimpeleka mbali sana. Alikuwa akiwaza namna ambavyo atazitumia pesa hizo kuponda raha na mchepuko wake mmoja hivi ambao unapenda sana pesa. Aliona hii hapa ndo ilikuwa ni nafasi pekee ya kuweza kufaidi uzuri wa huyo ambaye alikuwa anapenda sana pesa. Akiwa kwenye mawazo hayo, alijikuta tu akiwa anashtuka baada ya sauti kutangaza tayari ndege ilikuwa imeshatua kwenye ardhi ya Tanzania. Waliwatakia kila laheri huko wanakoenda. Gideon hakutaka kuwasubiri wenzake, alitoka na kuwa wa kwanza kabisa kutoka ndani ya ndege hiyo. Alitembea kwa mwendo wa haraka sana. Hata mkuu wake alipomuona na kumuita hakumsikia, alimpita kama upepo. Alitoka nje kabisa ya uwanja huo, akachukua taksi na haraka sana alimwambia kwamba dereva huyo ampeleke nyumbani kwake. Vipi yule mwenzenu? Amekumbwa na nini? Mbona namuita halafu ananipita tu bila kunijibu? Achana naye yule. Amekasirika kwa sababu eti tumepiga teke fuko la pesa. Yule mtoto kumbe mpuzi sana eh. Yaani anaona bora kabisa pesa kuliko kifo. Au anadhani kwamba huyo Jason ni babake. Sasa we subiri, siku aje tu kujia kwenye 18 zake za hicho kiumbe ndipo atakapoweza kugundua kwa nini mahakama iliamua kuweka milioni 50 kwa ajili ya kupata tu ushahidi na sio mtu. Frank ambaye alionekanika kuwa ni muoga, akilini mwake alijisifia tu kwa kunusa hatari ambayo ilikuwa mbele yake. Waliondoka uwanjani hapo huku bosi wake hapa siku mbili za mapumziko, na baada ya hapo walitakiwa kwenda ofisini kuendelea na kazi nyingine tu. Hiyo ya Jason ilishawashinda tayari. Upande wa Gideon alienda mpaka nyumbani kwake, hakumkuta mtu yoyote nyumbani hapo. Mkewe alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi na watoto wake wawili walikuwa wanasoma kwenye shule hiyo hiyo anayofundisha mama yao. Ilikuwa ni siku ya katikati ya wiki, hivyo wote walikuwa kwa shule. Aliingia ndani na kupitiliza chooni. Alienda kutoa haja kubwa na kuichambua ili kupata molikadi yake. Aliipata, aliiosha na maji safi kabisa, kisha alienda nayo mpaka pale sebleni. Aliweka ndani ya kadilida kisha akaichomeka kwenye kompyuta yake. Kila kitu kilikuwa kiko sawa kabisa. Alijanyuka na kushangilia kwa nguvu sana, akijipiga kifua na kujiona kwamba ni mwanaume wa shoka. Akiwa kwenye furaha hiyo ndani ya nyumba yake, aliingia mtu mmoja mwenye mwili wa mazoezi vilivyo haswa. Shati alilokuwa amevaa lilikuwa limembana kifua chake, kilionyesha kabisa wazi kukatika kutokana na mazoezi. Ila alikuwa na kababy face hivi kama George Daktani yule mtunzi wa simulizie. Walitazamana kwa muda bila mtu yoyote kati yao kuongea chochote kile. Haraka sana Gideon alikimbilia chumbani kwake ambako alienda kufuata bastola yake. Alirudi akiwa na bastola hiyo mkononi, lakini hakumuona kijana yule. Alizunguka kwenye nyumba hiyo yote hakumuona. Akarudi sebleni. Hapo alishangaa kumkuta akiwa amekaa tu kwenye sofa huku akiwa yupo busy tu kwenye simu yake. Hey, niambie wewe nani? Na nani kakupa ruhusa ya kuingia ndani kwenye nyumba yangu mimi? Gideon aliuliza huku akimnyoshia kijana huyo bastola.
akiwa ameikamata tu kwa ukakamavu mkubwa sana. Kijana huyo hakuonesha kuwa na hofu hata kidogo. Akaendelea kupekua tu simu yake na kuzidi kumshangaza Gideon. Unataka kunijua mimi nani na nani ambaye kanipa ruhusa ya kuingia ndani ya nyumba yako? Ndio, sema haraka. Sema haraka sana kabla sijakumwaga ubongo mimi. Da, wenzako wanaogopa kunijua alafu wewe unataka kunijua. Gideon alipiga risasi ukutani ili kumtisha kijana huyo, lakini kijana huyo hakuonesha kutishwa hata kidogo. Aliweka simu yake mfukoni kisha alikunja shati lake na kumsogelea Gideon ambaye alianza kurudi nyuma. Na tamani kwamba unijue, ila ukishanijua tu hauwezi kabisa kuendelea kuishi. Kwa hiyo inabidi uniambie kama upo tayari kunijua au nichukue kilicho changu alafu niondoke. Hebu acha maneno yako, sema haraka nilichokuuliza. Gideon alikuwa na ubishi wa asili kabisa, yani ule wa kuzaliwa nao. Pengine kwa kuwa tu alikuwa na ile bastola mkononi mwake, hivyo ilimwaminisha kabisa kwamba anaweza kupambana na mtu ambaye alikuwa mbele yake. Yule kijana hakuonekana kuwa na hofu kabisa. Alitoa gloves kisha akazivaa mikononi mwake, kisha akajinyosha na mwili wake kuitika kwa mifupa ya mwili wake kupiga kelele wakati akiwa anajinyosha. Mr. Gideon MM, mtoka mbali, mtoto wa kwanza kabisa kwenu. Unakuwa na kichwa kigumu namna hii? Inasemekana kabla hujazaliwa wewe kule kwenu, babako alichinja ng'ombe wawili wakala kijiji kizima. Siku ambayo Ana Lomanas alikuzaa wewe na kuwa mtu wa kwanza kabisa kwenye familia yenu. Sioni kama wale ng'ombe wanawatendea haki kabisa. Yaani umekuja kuwa ni mtu tofauti kabisa na babako alivyokuwa anakutarajia. Kupata kazi na kuwa na cheo kikubwa kazini kwako kumekufanya usahau kabisa hadithi ulizosimuliwa utotoni kwa baba na mamako. Walikusubiria kwa zaidi ya miezi 12 ndipo ulipozaliwa. Alafu leo hii hata babako mwenyewe mzazi mwenyewe humpigi simu. Unajiona kwamba unaweza kabisa kuukabili ulimwengu peke yako? Achana na hayo. Ila leo nimekuja hapa kwa mambo mawili tu. Moja, nataka unipe barua ya kweli kabisa ambayo ulimpa Bwana Samuel Manyota. Jambo la pili, nataka unipe huo ushahidi ambao umetoka kuutazama kwenye kompyuta yako muda si mrefu. Mbona nijua sana, we ni nani? Nakupa nafasi ya mwisho, la sivyo nitakuua. Sija hapa kwa ajili ya kuweza kuchukua uhai wako. Na pengine kama hujui hiyo bastola ilikuwa na risasi mbili tu ambazo zote umeshapiga ukutani kwa kujikuta kwamba eti una hasira sana. Sasa sijui bado utakuwa na hamu ya kuweza kuendelea kunijua au vipi? Gideon alishtuka sana kusikia kwamba bastola ilikuwa na risasi mbili tu. Alijaribu kufiatua lakini alikuwa ameshachelewa kwani haikuwa na kitu chochote kile. Chi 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 chi. Yaani unasikitisha sana aise. Inaonekana kabisa wazi kwamba walikufundisha kuwa ni muongo tu na kuipenda sana pesa kuliko uhai wako. Yaani bado unataka tu kupambana na mimi. Hofu ilitanda ndani ya moyo wa Gideon na kumfanya kuanza kutetemeka mwili wake. Kengele hatari ilianza kugonga ndani ya kichwa chake. Alianza kuhisi pengine huyu ndo Jason mwenyewe. Mapigo ya moyo wake yalianza kwenda mbio, akajikuta tumbo linaanza kuunguruma licha ya kuwa alikuwa ametoka chooni muda si mrefu. Sasa mimi ndo Jason ambaye ulitamka kwa kinywa chako kabisa kwamba unatamani kukutana naye. Sikutaka unijue kwa sababu mtu yeyote ambaye ataijua sura yangu huwaga anakufa hapo hapo. Asa nadhani kwamba sina muda wa kuweza kupoteza. Nilikupa nafasi umeichezea na umejiingiza kwenye hatari mwenyewe. Sasa kazi ni kwako. Kitu ambacho pekee kitakachokufanya uendelee kuishi ni kuniua mimi. Jason aliongea hivyo na alikuwa tayari kashamfikia alipokuwa amesimama Gideon. Akapigwa ngumi mbili za nguvu tumboni, akachotwa mtama na kisha akapigwa moja ngumi ambayo ilimpeleka chini moja kwa moja. Jason alimkamata vizuri kichwa Gideon na kutaka kukizungusha, lakini ghafla akasikia mlango ukifunguliwa na mtoto mdogo wa Gideon aliingia pale ndani. Alimwacha Gideon na kwenda kumwahi mtoto huyo. Alimbeba huku akimrusharusha hivi kama kumbembeleza, na Gideon alikuwa ameshaelewa moja kwa moja nini alitakiwa kufanya. Alinyanyuka na kuficha bastola yake, na mkewe alipoingia hakuweza kugundua kama watu hao wawili walikuwa hapo kwenye ugomvi mkubwa tena wa kutoana roho kabisa. Jason aliaga muda huo huo na kuondoka zake akimwacha Gideon na maswali kichwani mwake. Mbona ni kijana mdogo sana mtu mwenyewe? Ilikuwaje akafanikiwa kufanya mauaji ya mtu mwenye pesa kama yule? Halafu kagundua vipi mahakamani kwamba nilipeleka barua feki? Amemjua vipi Manyota wakati baada tu ya ile kesi alipanda ndege na kuondoka kwenda nchini Zimbabwe?
Oh, afu kaniambia kwamba mtu akishajua sura yake tu waga endelei kuishi. Vipi? Mbona mimi nimemjua na sijafa? Sasa huu ndio mwisho wake. Shenzi kabisa huyo. Kumbe mtoto mdogo alafu anakuwa anatutisha watu wazima. Gideon hakutaka hata kuongea na mke wake. Alikimbilia chumbani na kutazama video ambazo zilikuwa zimerekodiwa kwenye kompyuta yake ya chumbani hapo, ambayo ilikuwa inatumika kama ikiongoza kamera za ulinzi ndani ya nyumba yake. Alimuona vizuri Jason, akatabasamu kisha alicheka sana na kujipiga kifua akijiona kwamba ni mwanaume haswa. Yaani hapa nakuwa nimepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Yaani nachukua pesa ya ushahidi na nachukua pesa ya kumpata Jason mwenyewe. Alijisema moyoni na kuachia tabasamu. Alichukua simu yake ya kazi na alimpigia simu mtu ambaye walikubaliana wakutane sehemu hivi ili awakabidhi vitu na wao wampatie pesa. Baada ya kukata simu hakuwa na muda, alichukua laptop hiyo akabeba na ile memory card kisha akaondoka na kwenda zake huko walikokubaliana kukutana na huyo mtu. Aliendesha gari haraka haraka sana kwa kuwa ilikuwa ni mchana na hakukuwa na magari mengi sana barabarani. Alifika kwenye jengo hilo na kwenda moja kwa moja kwenye chumba alichokuwa ameelekezwa apeleke ushahidi huo. Alifika akapiga hodi na mlango ulifunguliwa na mzee mmoja hivi mwenye umri wa makamu alimkaribisha ndani. Chumba hakikuwa na vitu vingi, palikuwa na kabati, meza kubwa ya ofisi na kiti ambacho kilikuwa kimekaliwa na mtu ambaye alikuwa amempa mgongo Gideon. Yule mzee alitoka ndani ya chumba hicho na kuacha watu hao wawili wafanye biashara yao. Si nilikwambia kwamba watu wakijua sura yangu waga hawaendelei kabisa kuishi, bado tu hautaki kuamini mpaka sasa hivi. Sauti ya Jason ilitosha kabisa kumpa mshtuko mkubwa sana Gideon. Begi lililokuwa liko mgongoni mwake lilienda chini. Jason aligeuka na kumtazama tena Gideon ambaye alikuwa anaogopa sana. Hakutarajia kama mtu huyo anaweza kuwa na connection kubwa kiasi hicho. Jason hakutaka maongezi na mtu huyo na hakumwacha hata ameze mate ya kutosha. Alichoma bastola yake na kufyatua risasi mbili zilizopenya vizuri kabisa kwenye fuvu la kichwa la kijana huyo mwenye tamaa na pesa. Tamaa mbele, mauti nyuma. Mwili wake ulikuwa uko chini na hakuwa na uwezo hata wa kuweza kunyanyua mkono wake hapo chini alipokuwa. Jason alibeba begi ambalo alikuwa amekuja nalo, Gideon akaondoka nalo. Taarifa za kifo cha askari huyo mpelelezi zilizagaa siku tatu baada ya mwili wake wa kijana huyo kuokotwa ufukweni. Wenzake walisikitika sana, walijua kabisa ni lazima alikuwa amejaribu kumchunguza Jason, matokeo yake imekuwa ni kifo. Ujue japo marehemu waga hasemi kwa ubaya, lakini hapana, kwenye hili yule mtoto acha nimseme tu, alipenda sana pesa. Na kumbuka yule mama ambaye alikuwa anagombania nyumba ile pale alikuwa ameachana mumewe, si yule shemeji mtu alimpenyezea chochote kitu akajikuta akiwa anabadilisha barua. Jamaa akashinda kesi akauza ile nyumba. Sasa huyo akaenda zake kuishi mbele huko. Huku nyuma mama akabaki anateseka tu na watoto. Na nilimuonya kuhusu tamaa za pesa, lakini hata kusikia. Bosi, hebu naomba tuachane nayo mambo yapite tu. Nadhani kwamba hata sisi wenyewe tumejifunza kwamba tutarudia tena hapa. Sawa, kikubwa tu ni kwamba tumeshampumzisha mwenzetu, naomba tu tuanze maisha mapya. Walitawanyika kurudi majumbani mwao. Kazi moja iliondoka na watu 9 na sasa walibaki watu watatu tu. Moto wa Jason ulionekanika kuwa ni moto wa makaa ya mawe. Mkuu wa kitengo cha upelelezi alikuwa ameshajipanga kwenda kuona IGP kumpa taarifa za kazi kwamba imeshindikana. Siku ilipita na usiku wa siku hiyo kiongozi huyo alitumia kutafakari tu ni namna gani atamweleza IGP na jambo hilo likaeleweka tu kwa kiongozi huyo. Alikosa kabisa hamu ya kula, alilala na njaa na hata alipoamka asubuhi mkeo alipomkaribisha chai alikataa. Alijiandaa na kuingia ndani ya gari yake. Alimwambia dereva wake ampeleke nyumbani kwa IGP mitaa ya Jogoo. Dereva alifanya alichoagizwa na ilikuwa ni amri. Aliendesha gari kwa kasi sana na baada ya nusu saa walikuwa wako nje ya nyumba ya kiongozi mkuu wa polisi nchini. Geti lilifunguliwa na gari kaingia ndani na kisha alishuka na kwenda mpaka ilipokuwa ofisi ndogo ya kiongozi huyo ndani ya nyumba yake. Alikaribishwa na waliketi chini na kuanza kuliongelea hilo jambo. Mzee huyo alianza kusimulia kimoja kimoja, alielezea namna Jason alivyomaliza kijana wake mmoja mmoja mpaka wa mwisho. IGP alijikuta ameshika tu kichwa chake, hakuamini kama mtu mmoja tu anaweza kutafutwa na asipatikane, halafu idadi kubwa ya askari polisi ikapotea namna hiyo. Da, kwani tunatafuta mtu au tunalitafuta jini?
Aliuliza IGP huku akiwa anajifuta jasho jembamba ambalo lilikuwa limeshajaa usoni. Alihitaji kujua kama kweli yule mtu alikuwa ni mtu kweli au alikuwa ni jini au binadamu wa kawaida. Ni binadamu wa kawaida tu, ila shughuli yake sasa. Sawa, lakini tunajua kabisa kwamba tulichukua fungu la pesa kutoka kwa ile familia. Tulitoa ahadi kwamba huyu mtu lazima atapatikana. Natambua, lakini sasa tutafanyaje sasa? Na mpaka sasa hivi ni miezi 6, lakini hata sura ya muuaji haijulikana. Kwa hiyo ni kutoa sadaka wewe au utatangaza kwamba ujiuzuru mwenyewe, si ndio? Maana haiwezekani kabisa eti tukaondoka wote. Mahakama inatutazama sisi. Ushahidi uliibiwa ukiwa upo kwenye ofisi zenu. Familia ilikuja juu kwamba hata ushahidi wenyewe waliokuwa wameuleta ulipotea. Wanaweza kabisa kuongea na rais na mimi na wewe wote hapa tukapoteza kazi. Nenda ukafikiria zaidi, lakini nadhani kabisa jibu zuri ni kwamba ni wewe kujiuzuru. Achia tu ngazi, tusije tukakosa kazi wote hapa. Maneno ya IGP yalikuwa ni ya kweli kabisa. Kama itagundulika ule ushahidi umepotea ndani ya miezi 6 hiyo, hakuna kilichofanyika, basi wote wawili watapoteza kazi. Aliondoka hapo huku akiwa na mawazo sana kichwani. Kwenye gari alikuwa anatamani sana kuweza kumjua mtu huyo, na miaka zaidi ya 40 kazini, lakini hakuwahi kabisa kukutana na kazi ngumu kama hii. Nisumize kichwa. Jason aliniambia kama iwapo kama huku atanifukuza kazi, basi atanihitaji mimi kama mshauri wake. Hapa na mwaga manyanga alafu namtafuta. Nitamsaidia kazi kadhaa kisha nitalisaidia taifa kuweza kumpata mtu katili sana zaidi duniani. Akiniamini tu atakuwa ameisha huyo. Mkuu wa kitengo cha uchunguzi alifanya maamuzi ya kuacha kazi na kwenda upande wa Jason. Siku mbili mbele alifanya mkutano na waandishi wa habari na kutangaza rasmi kujiuzuru kwenye nafasi yake. Sababu kubwa ilikuwa ni upotevu wa ushahidi wa kesi ile ambayo ilikuwa inafuatiliwa na watu nchi nzima. IGP kwa kuwa alikuwa analijua hilo, basi alifanya uteuzi wa kiongozi mkuu wa kitengo hicho siku hiyo hiyo, na habari ya mkuu aliyepita ilibaki kama story. Akiwa njiani kurudi nyumbani, simu kutoka kwa Jason iliita na alipokea na akapewa pongezi na kukaribishwa rasmi upande wa watu wapenda haki sawa. Usiku nitakuja nyumbani kwako, kwa hiyo jiandae na maongezi marefu sana na wewe. Sawa, nitakusubiri nje ili tukaongee mbali na nyumbani. Nahisi kabisa kwamba nitakuwa nafuatilia tu kwa karibu sana kwa sasa. Sawa. Simu ilikatwa na usiku ndo ulikuwa ni muda wa mzee huyo kukutana na mtu ambaye amemfanya mpaka amejiuzulu kazi mwaka mmoja kabla ya kustaafu. Moyoni alikuwa na shauku sana ya kumjua huyo Jason yupoje. Basi bwana, kutokea hapo tumwache huyo kijana machachali na hatari kweli kweli. Tuje sasa kwenye kisa kamili cha omba omba wa daraja la SALENDA. Ngoja nikujuze machache kuhusu huyo mwamba. Unajua ikoje? Iko hivi. Mita chache kutoka ulipo balozi wa Ufaransa nchini Tanzania kuna daraja la SALENDA. Daraja maarufu sana kwa wenyeji wa jiji hili, hasa wale ambao mishemishe zao wanazifanyia katikati ya mji, yani Posta, Kariakoo na Bandarini na hata Kigamboni pia. Pembezoni mwa daraja hilo palikuwa na kichaka kikubwa sana. Hapo palionekana kuwa na magunia mengi ambayo ndani yake kulikuwa na chupa za maji ambazo kuna mtu alizikusanya. Kwenye magunia hayo palikuwa na makazi ya omba omba mmoja maarufu sana mitaa hiyo ya katikati ya jiji. Alijulikana sana kutokana na aina yake ya uombaji. Alikuwa na zeze moja hivi kubwa ambalo alikuwa analipiga na linatoa sauti nzuri sana. Aliimba na zeze lake kuanzia asubuhi mpaka jioni, akilipiga kwa kuimba nyimbo zenye mafunzo makubwa sana. Watu wengi walivutiwa na kumchangia mtu huyo, na kwa siku alikuwa akipata kipato kikubwa kiasi kwamba alikuwa akiyapiga bao baadhi ya maduka katikati ya jiji. Alikuwa ni maarufu pia kutokana na kwamba alikuwa anasalimiana sana na watu wa rika zote. Nyuma ya maisha yake hayo ya kuombaomba mitaani, alikuwa na familia kubwa na bora sana. Alikuwa ni baba wa familia ya watoto watatu wa kiume, mke mzuri ambaye alikuwa akihudumia familia hiyo kipindi chote ambacho mzee huyo alikuwa yupo kazini. Ye pia alikuwa akienda likizo kama ambavyo wanafanya wafanyakazi wengine. Ilikuwa ni siri kubwa sana kwa familia yake. Alikuwa ni daktari mwenye kiwango kikubwa sana cha elimu. Hivyo familia yake ilijua daktari huyo alikuwa anafanya kazi bara la Ulaya kwenye nchi ya Uswisi. Mke wake na watoto wake wote watatu hakuna hata mmoja ambaye alijua kama mzee huyo alikuwa akifanya kazi ya ombaomba mitaani. Waliishi mitaa ya watu wenye pesa nyingi sana na walisoma shule nzuri za bei mbaya. Hakuna kitu au kiasi cha pesa ambacho kilihitajika kwenye familia yake na mzee huyo alikosa. Alihakikisha kila kitu kinapatikana tena kwa wakati na familia ilifurahia sana maisha. Mama aliendesha gari zuri kwa kujua mumewe yupo Ulaya, kumbe ni ombaomba tu mitaa ya posta. Mzee huyo ndiye ambaye alijulikana kwa jina la ombaomba wa daraja la SALENDA. Mtu aliyefanya kazi ya kuombaomba shilingi 100 tu au 200 huku akiwa na elimu kubwa ya udaktari ambayo ingeliweza kumpa ajira kwenye hospitali kubwa yoyote ndani ya jiji hilo. Maisha ya kuishi kwenye kichaka kwa miezi 9.5 kisha kumuingizia mkewe kuwa alikuwa akiishi nchini Uswisi alishazoea, na miaka 20 ya ndoa yao na mkewe hakuwahi kugundua kitu kama hiki. Kilibaki kuwa ni siri kubwa sana ndani ya moyo wake. Siku moja akiwa kwenye kichaka hicho, mkewe alimpigia simu na kumpa taarifa kuwa aligundua watoto wake wakubwa wawili ambao walikuwa ni mapacha walikuwa wameathirika na uraibu wa madawa ya kulevya. Ilikuwa ni simu mbaya sana ambayo ilimkasirisha sana mzee huyo. Aliongea kwa hasira na uchungu kutoka moyoni mwake. Aliwapambania kwa kiasi kikubwa sana tangu wamezaliwa na hivi sasa walikuwa wamefika vyuo vikuu, wamejikuta wote wawili wamekumbwa na tatizo hilo. Hapo sasa ndipo alipojikuta na tamani watoto wake waje wajue anafanya kazi gani ambayo imewapa maisha ya ufahari, kula vizuri, kulala pazuri, hata kuendesha magari ya kifahari, kisha wanakuja kuwa ni walevi wakubwa wa madawa ya kulevya. Siku mbili alishinda ndani ya kibanda chake bila kutoka. Alikuwa na hasira na mtu ambaye aliwaingiza watoto wake kwenye kitendo hicho. Hakuna siri ya mtu mmoja. Kuna rafiki wa karibu kabisa wa mzee huyo alijua kila kitu. Huyo hapa alikuwa ni rafiki haswa, kwani ni mwaka wa 10 sasa anatunza siri hiyo bila kuiambia familia ya omba omba huyo. Asubuhi ya siku hiyo alimpigia simu rafiki yake na kumwambia kwamba ampelekee nguo pamoja na mabegi yake, alikuwa anahitaji kurudi nyumbani haraka sana, kuna dharura ilikuwa imetokea. Kilikuwa ni kitu cha kushtua sana, kwani ilikuwa ni ghafla sana, tofauti na alivyokuwa amezoea rafiki yake huyo. Akiwa akienda kwenye kazi yake, basi tafanya tu hiyo kazi kwa zaidi ya miezi 9 ndipo alikuwa akirudi nyumbani. Hebu fanya hivyo, niletee nguo leo usiku, nitaingia nyumbani kesho saa 4 asubuhi. Maswali yote ya mke wangu nitajibu tu mwenyewe, aliongea mzee huyo huku akiwa na bana pua kutokana na harufu kali ambayo alikuwa akiipata kutoka kwenye mto Msimbazi. Da, sasa shemeji atakuelewa vipi kwamba narudi bila taarifa? Hey, watoto wangu bana wataangamia kama sitafanikiwa kuwasaidia kwenye ile. Hauoni kwamba ni hatari kabisa kumwacha mtoto kula unga tu na anakuwa ni teja kabisa? Najua ni hatari, ila sasa hata mimi mwenyewe sikulijua hilo na ndio maana sikukwambia. Usijali, mtu anayevuta unga yupo kama mtu anayepiga punyeto. Asipoamua kukwambia basi ni kazi sana kuweza kumtambua. Inawezekana tu kwamba usijue mpaka atakapokufa au utakapoanza kupata malalamiko tu kwa mpenzi wake. Wanatunzaga sana siri ya watu, huwezi kabisa kuwagundua kirahisi kama unavyodhani wewe. Da, sawa, kesho basi asubuhi na mapema mimi nitakuwa niko hapo. You son of b. Nimekwambia hivi leo usiku ulete hivyo vitu, unasema tena kesho asubuhi. Hiyo asubuhi inatokea wapi tena? Oh, sorry boss. Muone huko. Alafu mwambie shemeji anipikie kuku, si unajua kabisa kwamba inabidi nifike nyumbani midomo ikiwa imenona kidogo. Sawa, usijali nitaleta tu. Walikata simu kisha kila mmoja jicho lake lilihamia kwenye saa. Muda ukaonekanika kwenda taratibu sana mpaka ilipofika mida ya saa 6 usiku, gari moja kubwa ya kifahari ilisimama hatua kadhaa kutoka lilipokuwepo daraja hilo. Mzee huyo alipoona mwanga wa taa tu alijua kabisa kwamba huyo atakuwa ni ndugu yake, kamletea vitu vyake. Alitoka kwenye kichaka alichokuwa amejificha na kupunga mikono yake kuashiria kwamba alikuwa yuko hapo. Kilichotokea sicho alichokitarajia. Alipigwa risasi nyingi sana za kifuani na tumboni zikampeleka chini moja kwa moja. Gari haikusubiri hata sekunde, watu hao Waliondoka kwa kasi wakiwa wamemwacha ombaomba huyo yupo chini akiwa hajitambui, au pengine alikuwa amekufa kabisa. Vipi, mmekamilisha nilichowatuma? Aliuliza mtu ambaye alikuwa ametoa agizo la kuuliwa kwa ombaomba yule baada tu ya kuwapigia simu vijana wake. Ndio, nimefyatua risasi kama 10 hivi na 2. Hawezi kabisa kupona hata kama akiwaishwa hospitali. Vipi, kichwani umempiga au vipi? Nahisi kwamba nitakuwa nimempiga maana alikuwa bondeni kidogo na kuna giza eneo lile, hivyo sikuweza kabisa kuona kama nimemlenga kichwani risasi hata moja. Sawa. Simu ilikatwa na alisikika makofi na sauti ndani ya chumba alichokuwepo mtu huyo. Kumbe ulikuwa ni mpango wa kikundi cha watu na wala sio mtu mmoja. Dunia haina huruma. Basi tuziache kwanza habari za ombaomba hapo, manake swali ni kwamba je, risasi zimempata kweli na amekufa? Atakufaje wakati simulizi ndio kwanza inaanza bwana? Ala. Basi ngoja turudi upande mwingine wa simulizi yetu. Huku ni upande wa mtaalamu Jason. Mambo yaliendaje? Usiku wa siku hiyo, kabla Jason hajaenda kukutana na yule mzee ambaye alikuwa na kazi ya kufanya kwenye hoteli moja kubwa na jengo lake lilikuwa lina ghorofa 14. Ndani ya hoteli hiyo alifika mtu mmoja ambaye alitafutwa sana na Jason, na hatimaye leo ilipatikana sehemu ambayo alikuwa amejificha. Watu wengi wa karibu na mtu huyo walijua kwamba yupo nje ya nchi huko anakula mema ya dunia. Kumbe alikuwa hapa hapa Bongo anakula mema ya nchi. Jina lake maarufu alikuwa anaitwa Manyota. Alikuwa ni maarufu sana kutokana na kesi yake dhidi ya shemeji yake wakigombania nyumba ya kaka yake. Wakati shemeji yake akiwa na barua ya mumewe ambayo ilionyesha kwamba anatakiwa kurithi kila kitu, Manyota alikula njama na baadhi ya wasimamizi na watu waliokuwa wamepewa dhamana ya kuweza kutafuta ushahidi juu ya kesi hiyo, na wakashinda kesi hiyo. Magazeti mengi yaliandika kisa hicho kilichoshangaza kweli kweli. Kaka kumwachia urithi mdogo wake wakati alikuwa na familia yake, mke na mtoto. Watu wengi sana walihisi kwamba kulikuwa kuna rushwa kubwa imetembea mahakamani hapo. Chombo cha kuzuia na kupambana na rushwa kilijaribu kufuatilia kwa ukaribu, lakini juhudi zao hazikuzaa matunda, kwani baada ya jamaa kupata pesa aliwafunga midomo mmoja baada ya mwingine. Alipomwaga pesa wakalegeza, na mwisho walitangaza hakukuwa na rushwa yoyote, na mtu aliyeshinda alikuwa ameshinda kihaki kabisa. Miaka ilipita sasa na tayari alikuwa amejaa kwenye target ya Jason. Siku hiyo ilikuwa ni mbaya sana kwa Manyota. Muda huo saa 2 tu ilikuwa tayari yupo ndani ya chumba cha pili kutoka juu kabisa ya gorofa hiyo, yani gorofa ya 13. Akiwa anakula raha na mmoja kati ya madada poa ambao walikuwa tayari kabisa kutoa mwili kupata pesa. Chumba kilitawaliwa na kelele za Manyota tu, wakipokezana tu kutoa sauti za raha hizo za 6 kwa 6. Mambo haya yana raha yake bwana, hasa pale fundi mmoja aliyepita jandoni na fundi mmoja aliyepita ujangoni wakikutana na ukifanyia haki kiwanja. Sio mtu atazame video za ngono huku halafu ndo atake kuja tu kumvunja mgongo mtoto wa watu tu kwa kuletea mitindo migumu ambayo kwa mtu asiyekuwa na mazoezi inakuwa sio raha tena, bali inakuwa ni karaha tena za hali ya juu. Kwani badala ya kupata raha unakuwa unapata tabu. Mitindo ile ile tu, kila mtu ni kwamba ajitume ili mwisho wa tendo kila mtu aweze kuonesha jino lake, sio eti mwisho wa mechi. Hata mikono ya pole tu na kuagana inakosekana, inabaki ni ile misonyo tu ya mwanamke aliyepakwa shombo au mwanaume ambaye mwanzo mwisho alikuwa kila tunda kwa kujipakulia, yani self service. Hatari sana. Chumbani walikutana watu wawili ambao kila mmoja alikuwa na haja yake. Mwingine alikuwa anapambania pesa nyingi aliyoitoa na mwingine alikuwa anapambana amridhishe mnunuzi ili hata siku nyingine wakikutana mkono usiwe ni mzito kuzama mfukoni kumpatia kitita waburudike tena. Wakati mtoto wa kike akiwa anazungusha kiuno pindi alipokuwa amekalia msumari wa moto, jamaa alikuwa kwenye kifua cha dada huyo akinyonya tu embe moja baada ya jingine na kumsisimua zaidi dada huyo. Pesa mwanaharamu sana. Hakukumbuka hata kama watoto wa kaka yake walikuwa wako mitaani wakisota na maisha magumu, hata shule hawakumaliza. Walikuwa wako mtaani wakifanya shughuli ngumu ili kukidhi tu pango la nyumba pamoja na milo miwili kwa siku.
Yalikuwa kila matunda ya dhuluma aliyokuwa ameifanya kwa shemeji yake. Wakiwa wanatafunana tu na kuenjoy tofauti za maumbile yao, ghafla risasi mbili zikafumua kitasa cha mlango huo. Mwanaume mmoja aliyekuwa amejazia kweli kweli aliingia ndani ya chumba hicho, akafyatua risasi zilizofumua mito ambayo ilikuwa iko hapo kitandani. Manyota hakuwa haba, alivuta draw na kutaka kuchukua bastola yake, lakini alikuwa ameshachelewa. Mkono wake ukachapwa risasi mbili zilizomfanya apige kelele za maumivu. Binadamu mna utani sana. Yaani unalia kwamba eti unapata maumivu au vipi mzee? Aliuliza Jason huku akikaa kwenye kitanda hicho. Alimuonesha mkono mmoja tu yule dada kwamba atoke tu na kuondoka humo ndani. Alikimbia kwa kasi sana bila hata kutazama nyuma. Hakukumbuka nguo yoyote mwilini mwake. Alitoka kama alivyozaliwa. Mkono wangu. Bado Manyota alilia kwa maumivu aliyokuwa anayapata kutokana na maumivu kwenye mkono wake baada ya kupigwa risasi na Jason. Hebu acha kupiga kelele hapa bwana. Mimi sina muda wa kuanza kupoteza na wewe hapa. Ninachotaka ni kwamba uniambie tu barua ya kweli ya urithi umeitunza wapi, kisha mimi nitakuachia uhai wako. Ukishindwa tu hapo unakufa. Na mimi nitajua tu nani ya mwingine wa kuweza kumbana tu ili kuzipata nyaraka hizo. Aliongea Jason kisha akampiga risasi moja mguuni na kumwongezea maumivu kijana huyo. Alilia sana uchungu wa kukatishwa raha za dunia, halafu unakuja kwenye mdomo wa kifo. Ilikuwa ni badiliko la muda kwa haraka sana. Wewe uwe jamaa laana kabisa, uwezi mimi kunifanyia hivi. Nakwambia kabisa, labda tu uniue, la sivyo mimi mwenyewe nitakuua tu paka mwitu wewe. Moja. Wewe hesabu tu ifike mpaka 1000, lakini ulichokitaka hapa siwezi kabisa kukupa. Mbili. Nimesema hesabu tu mpaka 10,000, lakini hapa hupati. Aise, pengine Manyota hakujua mtu aliyekuwa anamwambia maneno hayo alikuwa ni nani. Kabla hajamaliza sentensi yake alibebwa pale kwenye kitanda na kwa nguvu kweli kweli akarushwa dirishani. Dirisha lilikuwa la kioo, wala hakukuwa na nondo ambazo zingeweza kumuokoa kijana huyo mwenye kiburi. Alivunja kioo hicho na akapita hapo hapo kwenda chini. Manyota alikufa kifo kibaya sana cha kupasuka kichwa na kuvunjika 75% ya viungo vyake. Jason alisoja kwa hasira sana, kisha alitafuta simu ya mpuzi huyo akaibeba na kuondoka nayo. Sasa huyo ndo Jason. Usiwe na wasiwasi, bado tunaendelea na sehemu hii hapa ya kwanza ya simulizi. Nitakujuza zaidi kuhusiana na huyo mwamba, bila kusahau Omba Omba wa daraja la Salenda. Hivi nimekuambia kwamba mtunzi wa simulizi ni nani? Bado? Oh, sorry. Ni George Daktan. Huyu mtunzi ndio yule aliyetunga simulizi inaitwa Rosa Mabinti Sita. Hujasikiliza? Zonga je? Watu wema bado wanaishi. Zonga, Zonga. Katunga huyu jamaa. Kasikilize alafu utaelewa kwamba hii simulizi inakuja vipi huko mbele. Jamaa anajua, alafu anajua tena yani. Sikiliza Rosa Mabinti Sita, sikiliza Zonga. Jamaa ndo kaandika na kusisitiza sana. Afu leo tuko naye kwenye hii kitu inaitwa Omba Omba wa daraja la Salenda. Huyu Jason ni nani na yule Omba Omba ni nani? Tutajua tu mbele ya safari. Mbona la Zonga ilianza hivi hivi? Ilianza na vitu kibao yani, alafu mwisho wa siku ngoma ikanoga hatari. Tutaielewa na hii hapa. Mimi ni director wenu kama kawaida nyuma ya mic. Na kusimulia simulizi imeanza kusimuliwa tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2020 na ngapi? 22, yeah, 2022. Ni siku ya birthday yangu, yani leo hapa ninavyokusimulia hii hapa. Ni siku ya birthday yangu. Kama Magufuli tu anakuambia kazi kazi. Kucheck clip yake moja hivi ilikuwa ni birthday yake, alafu anamuuliza vipi keki wapi, anakuambia kijana hivi hujanijua mpaka leo kwamba mimi nani? Kazi iendelee, au sio bwana? Lakini birthday party baadaye bwana. Siku nzima unafanya party bwana. Mnaga kitu kama hicho. Asubuhi kazi, party jioni. Au mnasemaje wasikilizaji? Basi iko hivyo. Leo ni tarehe 15, kwa unaweza ukaipata sehemu ya kwanza siku nyingi baadaye, lakini tarehe 15 mwezi wa pili ndio birthday yangu. DON. Ni kutoka Simulizi Mix hapa. Alafu Simulizi Mix inamilikiwa na SMX Group. Hii ndio kampuni ambayo inamiliki Simulizi Mix, inamiliki SMX App, inamiliki SMX Media, inamiliki channel ya Simulizi Fupi by Simulizi Mix. Vyote hivyo viko ndani ya SMX Group. Kwa hiyo kaka kutulia, hii YouTube ni channel ni Simulizi Mix, ndio? Umesubscribe au bado? Basi subscribe sasa hivi, kwa sababu sehemu ya pili itakuja hapa hapa. Lakini ukitaka kuipata hii simulizi mpaka mwisho sasa hivi ninavyoongea, ingia ndani ya SMX app. Huko unaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Unaipata mpaka mwisho simulizi. Basi kaka kutulia, tuendelee na sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi, ni kujuze mengi mazuri ndani ya gongo hichi kikali kweli kweli, Omba Omba wa daraja la Salenda. Tunaendelea.
na sehemu ya kwanza. Basi ngoja nikujuze kidogo kuhusiana na Manyota na historia yake. Manyota alikuwa ni dogo wa tajiri mmoja wa Magomeni ambaye alikuwa ni maarufu sana kwa kuuza biriani ya ngamia. Alikufa kifo kibaya sana. Alipasuka kichwa na ubongo ukamwagika. Pale alipodondoka watu waliwahi kabisa kumfunika kwani alikuwa ni mtupu na alikuwa anatisha kumtazama namna alivyokuwa amekufa kifo cha kikatili namna ile. Polisi walifika eneo hilo na kukuta watu wakiwa wamejaa eneo hilo na kuzunguka mwili huo, huku wengi wakitazama dirisha ambalo mtu huyo alikuwa ametupiwa. Unajua haya mauaji ya watu kufa sababu ya kuweza kufumaniwa yamekuwa ni mengi sana kiasi kwamba nimeshachoka sasa. Ndani ya wiki moja tayari watu watatu wamekufa sababu ya wake za watu tu. Yaani mmoja kapigwa risasi, mwingine kapigwa mawe tu baada ya kuitwa mwizi na yeye akakimbia tu. Huyu wa leo sijui atakuwa ameambiwa Luka au vipi, hata sielewi. Aliongea Afande Lucas huku akiwa anakagua chumba ambacho yalifanyika mauaji hayo. Walikuwa wawili ndani ya chumba hicho, yeye pamoja na afande mmoja makini sana, Afande Jedi. Huyu alikuwa ni mrembo wa sura na shape ya kiaina fulani alikuwa nayo, lakini alikuwa ni mkakamavu sana. Kwenye kazi yake alikuwa anaogopwa na magenge mengi ya wahuni wa kuanzia Temeke, Kinondoni mpaka Ilala. Yote hiyo mitaa alikuwa kitimba kijiweni, basi kijiwe hicho kinakufa siku hiyo hiyo. Afande mtanashati na mwenye sura ya upole, sifa yake kubwa ilikuwa ni kufanya kazi kwa umakini mkubwa sana. Askari polisi wengi walikuwa wanakwepa sana kufanya kazi na dada huyo kutokana na kwamba alikuwa hataki kukata tamaa. Akipewa kazi ni lazima tu ataimaliza na suluhisho litapatikana. Unajua nini Luka? Aliuliza Afande Jade huku akiwa anafunga dirisha ambalo kwenye kioo chake ndipo alipokuwa amepita Manyota kwenda chini kwenye safari yake ya ahera. Sijui kitu bosi wangu. Okay, yule mtu ni kwamba alipigwa kwanza risasi mkononi na ndipo akaambiwa kwamba ruka, la sivyo angepigwa risasi na kufa. Inawezekana, lakini sidhani eti kama aliruka tu mwenyewe. Wewe Jade, si una nyongo wewe? Hapo umewaza kama mwanaume. Ili kuvunja hiki kioo lazima tu upite hapa kwa nguvu mara mbili. La sivyo aliyeua alifanya mchezo wa kumtupa chini kisha akavunja hichi kioo baada ya kumuua. That's not true. Upande aliotua chini una vipande vya vioo ambavyo alipita navyo tu wakati akiwa anaenda huko chini. Ah, da. Ila leo aisee, nimejitahidi sana leo, au sio bosi? Shh, kuna kitu nimegundua hapa. Kwa hiyo muuaji lazima limrusha huyu mtu. Si umeona kabisa hapa aluminium ilivyopinda hapa? Du, hilo nalo neno ni la kweli kabisa, lakini mpaka namrusha mtu huyu namna hiyo ni lazima tu uwe na nguvu. Uwe na nguvu sana. Au walikuwa wawili? No, watu wawili hawezi kurusha kitu kimoja kikaenda kwa mwelekeo mmoja tu kwa wakati mmoja. Huyo mtu atakuwa na nguvu kiasi gani mpaka afanye kitu kama hiki peke yake kabisa? Na umesema kwamba ili mtu apite pale ni lazima tu agonge kile kioo mara mbili. Wapo watu wana nguvu kama hizo, na watu hao sio wengi sana. Nakumbuka siku moja jioni sikuwa na pesa kwenye simu yangu. Nilitoka majira kama ya saa 4 hivi na kwenda dukani. Maduka yote ya pale mtaani kwangu yalikuwa yamefungwa. Da, ikanibidi niende mpaka upande wa pili wa barabara. Pale kuna duka moja hivi waga wanachelewa sana kufunga. Si unajua tena missed call ya mama tena. Hivyo ilikuwa ni lazima tu kumpigia tu usiku ule ule. Asa wakati nilikuwa navuka sijui mawazo yalikuwa yako wapi, kumbe kuna lori lilikuwa limetoka tu moto huko vibaya mno, hata mimi mwenyewe sijui yani. Ghafla nilishtuka tu mtu akininyakua tu kwa nguvu na kunitupa upande wa pili wa barabara. Bahati nzuri sana ile siku mvua ilikuwa imenyesha, hivyo nikabilingika na kusimama. Ah, hivi ulivyo nini ambacho kilitokea kwa huyo mtu ambaye alikurusha wewe? Ninavyokuambia kwamba watu hawa wapo, unadhani kwamba utani? Lile gari lilimgonga, lakini ile kasi ya ile kugongwa na lile gari haikuweza kumzuia hata kidogo kwenda kutoa salama. Hizo kamba sasa. Oho, nikudanganya iliweje sasa? Yaani ile gari iliposimama mimi nilikuwa wa kwanza kabisa kwenda kutazama kama yule mtu kapona au amekufa. Ikawaje? Ulimkuta anapumua kweli? Sio tu anapumua. Mimi nafika pale nilishia kuona tu mgongo wake tu alivyokuwa anapotea kizani. Du! Jamaa kama Superman.
Yaani kaokoa chombo alafu kapotea tu, hajataka hata shobo wala nini. Umeshaanza mambo yako wewe. Alafu jamaa lazima atakuwa sio mbongo tu. Hebu fikiria namna jinsi ulivyo mzuri bosi wangu hapa, na hawa wabeba vyuma wetu wa bongo hawa lazima tu angesubiri hata achukue tu namba ya simu. Si unajua tena? Haya sawa. Hebu kuja basi nirudi nyumbani kwanza. Maana kesho natakiwa kuwahi ofisini, bosi aliniambia kwamba kuna kazi hivi natakiwa kuichukua. Sawa. Uwe na usiku mwema. Walitoka kwenye chumba hicho huku Lucas akiwa anawaza mida hiyo apite zake Mwananyamala akachukue mrembo mmoja hivi wako sukuma naye usiku. Huku Jedi alikuwa anawaza namna gani anaweza kumkamata mtu ambaye kasababisha kifo cha kutisha namna hiyo. No. Hata kama umemfumania na mke wako, lakini sio eti ukatili kama ule. Yaani umtupe mtu kutoka gorofa ya 13 mpaka chini kisa tu eti mapenzi. Mapenzi ujinga sana. Mimi nitakufa tu na bikira yangu. Siwezi kabisa kuingia kwenye kitu ambacho kilichochukua maisha ya dadangu mimi. Na kama ikitokea mwanaume akaniingiza kwenye mapenzi, basi anatakiwa kujua kwamba siku atakayoniumiza ndo siku ambayo mimi na yeye tutahamishia mapenzi yetu kabulini. Huko kila mtu atamuomba msamaha mwenzake. Mimi nitamuomba msamaha kwa kukatisha maisha yetu, na yeye ataniomba msamaha kwa kutaka kukatisha mapenzi yetu. Shenzi kabisa. Afande Jedi aliingia kwenye gari yake na safari ya kurudi nyumbani kwake ilianza. Njiani bado picha ya Manyota akiwa chini amelala, kichwa kimepasuka ilikuwa inamjia. Moyoni alitamani sana kumjua huyo muuaji ni nani kwa kweli. Aliendesha gari mpaka nyumbani kwake. Mlinzi ambaye alikuwa ni Masai alifungua geti na Jedi akaingiza gari ndani. Alipitiliza bafuni kuoga ili kuweka tu mwili wake safi na kupoza mwili kutokana na kupambana na joto siku nzima akiwa yuko ndani ya jezi zake za askari polisi. Alipomaliza kuoga alienda kwenye friji lake akachukua matunda, alikatakata kisha alikula na kwenda chumbani. Alikaa kitandani na kusali kabla ya kulala. Alipomaliza alijifunika shuka na kufikiria matukio yote yaliyokuwa yametokea siku hiyo. Ilikuwa ni siku ndefu sana na ngumu kidogo kazini kwake. Kwani alipokuwa kwenye foreni kurudi nyumbani ndipo alipopigiwa simu ya kwenda kule yalikotokea mauaji ya yule kijana. Simu yake iliita na alipotazama mpigaji alikuwa ni Romeo. Huyo hapa alikuwa ni mwanaume ambaye alionyesha kumpenda sana Afande Jedi. Shida alikuwa anampenda mwanamke ambaye alikuwa hataki kabisa kusikia kitu kinaitwa mapenzi. Jamaa alitumia akili na mbinu ya kutongoza, lakini jibu lilikuwa ni moja tu. Subiri, nikiwa tayari nitakwambia. Umeshindaje mpenzi? Aliongea Romeo huku akiwa anakaza sauti yake ili tu iwe ya kiume na kumvutia zaidi Jedi. Licha ya Jedi kutokutaka kuwa na mapenzi na kijana huyo, ila kiukweli alipenda sana sauti ya jamaa huyo. Kila alipokuwa anasikia alikuwa anatabasamu. Ilikuwa ni siri yake, hakuwahi kumwambia kama alikuwa anaipenda sana sauti ya mwanaume huyo. Niko poa tu. Vipi we mwenzangu? Oh, bado sipo sawa, nasubiri jibu lako Jedi. Mawazo hayaniishi kabisa na hata ufanisi wa kazi zangu umekuwa ni mdogo sana. Mara nyingi nakuwa nawaza kama ni kweli kabisa ipo siku utakubali kuwa na mimi. Nahisi kama vile itabakia kuwa ni kesho kesho na isitimie mpaka mwisho. Oh, umechoka kusubiri? No, sijasema hivyo, ila tu angalau basi hata ingelikuwa ni hivi karibuni tu, lakini sasa wewe kila siku tu unasema kesho kesho na hata kesho haitimii. Hey, jibu moja, kama umechoka kusubiri au ni vipi? Ndio, nimechoka kusubiri. Nitasubiri mpaka, yani nasubiri sijui nasubiri nini wakati jibu ni moja tu. Jedi hakuwa mtu wa mambo mengi. Alikata simu kisha akaweka flight mode. Akalala zake usingizi. Huko Romeo alijaribu kupiga simu lakini haikupatikana. Alijikuta akijuta tena kuongea kitu ambacho hakikumpendeza mwanamke ambaye alikuwa akimuhitaji kwa udi na uvumba. Ni kweli kabisa uzuri wa Afande Jedi ulimnyima raha kijana huyo ambaye alikuwa ana sura ya kipole, lakini alikuwa ni kiwembe mmoja balaa. Alikuwa na msulu wa wanawake. Uchu tu ndo ambao ulimfanya kumtamani Afande Jedi. Siku ukikubali tu na kugonga mara moja tu, alafu na kudhalilisha mbwa wewe. Yaani mimi ndo mtu wa kuweza kukufukuzia mwanamke miezi 10 sasa mimi kweli? Romeo aliongea kwa anapiga ngumi ukutani kwa hasira kweli kweli. Alienda kulala tu, maana Kulikuwa hamna namna ya kuweza kumpata tena kwenye simu kwa usiku huo. Upande wa Jedi hakupata kabisa usingizi. Maana leo kwamba alikuwa amechoka kusubiri, alikuwa anamkasirisha sana. Alinyanyuka kitandani akatazama saa, ilikuwa ni saa 6 kasoro usiku. Alivaa tracksuit yake nyeusi na shati lake jeupe, akavaa sendo kichwani mwake, alivaa kofia, kisha alitoka huko anasikiliza muziki. Alitoka nje akaenda mpaka eneo ambalo yule kaka alimuokoa. Alisimama upande huo huo wa barabara, kisha akawa anatazama magari yaliyokuwa yanakatisha eneo hilo ambalo lilitakiwa kuchukua uhai wake. Na ukumbuka sana dadangu, mdogo wako, nimefikia umri sasa nahitaji kuwa na mwenza. Naomba ruhusa yako, kumbukumbu za kifo chako zisinijie tu kipindi hiki ambacho nataka kuingia kwenye mahusiano kwa mara ya kwanza kabisa kwenye maisha yangu. Natarajia kwamba utanisaidia kuweza kumpata mwanaume sahihi kabisa kwenye maisha yangu. Ombi langu kwako wala sio kwamba nahitaji mwanaume mzuri wa sura, nahitaji mwanaume ambaye atajua kunipenda na sio kunitamani. Kimoyomoyo alitamka maneno hayo miaka 13 nyuma. Afande Jedi alimpoteza dada yake ambaye alikuwa ni pacha wake tu baada ya siku moja kugombana na mpenzi wake. Hasira zikamfanya atoke nyumbani kwao huku akilia kwa uchungu sana. Mahusiano yake ya kwanza tu yalimvunja moyo vibaya mno. Jamaa hakuwa na huruma hata kidogo, alimwacha vibaya sana kwa kumkataa baada tu ya kupata mwanamke mwingine. Usiku huo mvua ilikuwa inanyesha, hivyo alitoka huku akiwa anakimbia. Jedi hakuacha kumfuata nyuma huku akiwa anamuita na kuomba kwamba asiende mbali na nyumbani, lakini hakuwa akisikia kabisa. Moyo ulikuwa unapitia yale maumivu ya kuachwa na first lover ambaye umempenda kwa dhati. Maumivu ambaye hajapitia. Tumuombe kwa Mwenyezi Mungu azidi kumwepusha na hichi kikombe, lakini kwa wale wote tuliopitia, naomba kabisa tuagize soda na kujipongeza kwa kulishinda jaribu hili. Walikimbia na kufika mpaka porini sana, kwani walikuwa wakiishi mkoani, wakiishi karibu kabisa na mlima Kilimanjaro. Jedi aliamua kuongeza mbio ili kumkamata dada yake, lakini mpaka leo hii imebaki ndoto tu, ndoto mbaya sana ambayo imekuwa akiota hata pindi anapokuwa yuko macho. Radi ilishuka na kumchapa dadake kabla hata hajamkaribia. Yeye alitupwa mbali kabisa na kwenda kujibamiza kichwa kwenye mti. Alipasuka kiasi fulani, lakini alinyanyuka na kutaka kumkimbilia dadake pale chini alipokuwa amelala kimya. Alishikwa mkono na alipogeuka alikuwa ni babake. Alitikisa kichwa kuashiria kwamba asimsogelee pale chini alipokuwa amelala ndugu yake huyo. Usiku mbaya zaidi kuwahi kutokea kwenye maisha ya Afande Jedi. Miaka mingi sana imepita, lakini bado anakumbuka namna tukio lile lilivyokuwa limetokea. Kila akikumbuka chanzo cha tukio hilo yalikuwa ni mapenzi, basi dada wa watu huaga hana hisia kabisa. Aliogopa mapenzi kuliko kuchungulia mdomo wa bastora. Alirudi nyumbani majira ya usiku sana. Alipanda kitandani na kulala. Aliamka saa 3 na kujikuta akiwa amechelewa kazini. Haikuwa ni kawaida yake kuchelewa kuamka. Alamu yake ya kumwamsha siku hiyo ilipiga kelele mpaka ikachoka. Alienda bafuni kuoga na kisha akavaa sare zake za kazi. Alitoka na kumwaga Masai kuwa anaweza akawahi kurudi, huku sheria ikiwa ni ile ile, hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia ndani ya nyumba yake kama yeye hayupo. Baada ya maagizo hayo, aliwasha gari na safari ya kwenda ofisini kwake ilianza. Alitumia dakika 45 tu kufika kituo cha polisi Oysterbay. Alipofika tu alikutana na ujumbe ambao ulikuwa unamhitaji kufika ofisini kwa mkuu wa kituo Bwana Fredi Katambi. Ilikuwa ni ofisi ambayo ilikuwa ni ghorofa ya 3 juu kutoka hapo. Alipandisha haraka na kwenda kuonana na kiongozi wake huyo. Ah, afadhali umefika. Nina kikao makao makuu, ila nataka ufanye kitu kimoja hivi ambacho watu wengi wamekishindwa. Usiku uliopita nilipokea simu kutoka kwa IGP na kuniambia kwamba kama na mtu anaweza kutusaidia kuweza kumkamata mtu aliyehusika na mauaji ya tajiri Musa Abbas Kazona, anipe kazi. Mimi baada ya kuweza kufikiria nikaona kabisa wewe na rafiki yako Lucas mnaweza kabisa kuwa msaada mzuri sana kwenye hili jambo. Aliongea Bwana Katambi huko akiwa anamkabidhi dada huyo faili la kesi hiyo. Jedi alipokea na kufungua ndani yake. Alishangaa kukuta karatasi nyeupe tupu. Hiyo ilikuwa na maana kwamba ofisi ya upelelezi haijapata chochote kwenye uchunguzi wao kwa zaidi ya miezi 6. Mbona halina chochote ndani yake? Usiniulize mimi. Unachotakiwa kufanya wewe ni kujaribu tu hata kupata chochote kitakachokuwezesha wewe kuandika chochote ndani ya faili hilo. Wenzako 9 wamekufa na hakuna hata mmoja ambaye aliweza hata kuweka nukta kwenye karatasi hizo. Unachotakiwa kuwa nacho kichwani ni kwamba unaenda kupambana na mtu ambaye anaweza kuchukua uhai wako muda wowote ule. Hivyo umakini na kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kuwa nacho. Hivyo umakini ni kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kuwa nacho. Pili, usiende popote bila bastora yako. Tatu, unatakiwa kuzingatia mambo mawili niliyokuambia hapo mwanzo. Huyo mtu anaitwa nani? Na mbona kama vile ushahidi ulikuwepo kabisa? Ushahidi haupo. Na ndio maana mkuu wa kitengo hicho alijiuzuru jana asubuhi. Huyo mtu anaitwa Jason. Have a good luck daughter, akimaanisha kila la heri binti. Afande Katambi alitoka ndani ya ofisi hiyo na kumwacha Afande Jedi akiwa haelewi hiyo kazi anaanzia wapi. Sauti ya bosi wake ikimwambia kwamba wapelelezi 9 walikufa bila kupata hata nguvu ya kushika kalamu na kuandika chochote kwenye faili hilo. Hakika nguvu zilikuwa zinamwisha miguuni mwake. Yaani huyu nikimkamata naandika barua ya kuomba kustaafu kazi. Nimechoka kabisa hii kazi na ina hatari sana yani. Afande Jedi alitoka na kushuka ngazi za jengo hilo taratibu kabisa. Alikuwa anawaza sana kumkamata mtu huyo. Aliona kabisa ugumu wa kazi hiyo, ila alikubali kwa kuwa alikuwa amechaguliwa na alijiamini sana dada huyo. Mfupa uliomshinda fisi wamemtupia mbwa au tafune. Je, ataweza? Kaa kwa kutulia, bado tuko na sehemu ya kwanza, tutakujuza zaidi. Hey Luka, tuna kazi ya kufanya, hebu njoo. Afande Jedi alimwambia Luka ambaye alikuwa akinywa chai kwenye meza yake. Naam boss wangu. Aisa hivi umeshawahi kusikia jina Jason popote pale kwenye story na askari wengine? Ya, nimewahi kusikia, ila wengi waliniambia kwamba inawezekana hakuna mtu wa namna hiyo, kwani ametafutwa kila kona ya jiji mpaka mikoani na hajaonekana kabisa mtu kama huyo. Asa mimi nampataje jamani, mbona kama vile wananishangaza kabisa hawa watu? Ha, wamekupa wewe kazi ya kumtafuta Jason? Ndio. Nimeambiwa nifanye juu chini ili apatikane. Mbona kama wanakuonea tu huo mzigo wa misumari, wanakutusha binti mwenye kipara tu, sijui kama utaweza kabisa kubeba mpaka mwisho yani. Okay, ina maana hata watu waliokuwa wanajaribu kumtafuta hawajapata chochote kile ambacho tunaweza kuanza nacho. Walichoambulia ni kupoteza tu askari 9. Inasemekana kwamba hiyo ndo kazi ngumu zaidi hapa nchini kuliko chochote kile. Okay. Iwe ngumu iwe nyepesi, kazi ni ya kwangu mimi na wewe. Kunywa chai alafu tutaondoka muda si mrefu. Kuna mtu hapa anawafahamu sana hawa watu, tunaweza kabisa kwenda kumuona. Lucas alitoa sahani nje kisha waliingia kwenye gari ya Afande Jedi, kisha safari ya kwenda kwa mtu aliyekuwa anamjua anawajua watu hawa wasiojulikana ilianza. Walienda mpaka karibu kabisa na chuo cha uhasibu. Kulikuwa kuna duka la vitabu hapo. Kulikuwa kuna mtu mmoja nyeti sana hapo ambaye aliwajua sana watu hawa maeneo wanayopatikana. Waliingia na alipowaona aliwaonesha mlango kwamba waingie ofisini kwake, kwa kuwa alijua kabisa kwamba shida yao itakuwa ni kumpata mhalifu tu. Unajua ni kuhusu moja iliyotokea jana ya yule kijana kujirusha kutoka gorofani mpaka chini? Aliuliza Afande Jedi huku akitaka kuanza kuandika kitu kutoka kwa shushishu huyo. Nachojua ni kitu kimoja tu. Kitu gani hicho? Hebu tuambie tu, pengine kitatusaidia. Yule mtu hajaruka, ila amerushwa na mtu mwenye nguvu nyingi sana. Hofu pekee ilitosha kabisa kuweza kumuua kabla hata kichwa chake hakijafika tu chini na kupasuka. Hiyo ni nzuri eh? Hebu tuambie huyo mtu mwenye nguvu ni nani huyo? Hata mimi sijamjua huyo mtu. Kutokana na kwamba ukimjua tu unakufa, hakuna njia ya kuepuka kifo baada ya kumjua huyo mtu. Ha? Kwa nini umesema hivyo? Inasemekana ni Jason aliyefanya lile tukio. Sasa huyo Jason, sheria nambari moja kabisa kwake ni kwamba ukimjua tu ni lazima ufe. Huyo ni nani mpaka awe anaogopeka namna hiyo? Nimesha kutajia jina lake, anaitwa Jason. Yaani ukimjua tu basi unakufa hapo hapo. Ni jini au ni mchawi huyo mtu? Mimi pia natamani kabisa nikuulize wewe hilo swali. Pengine tu utakuwa na jibu zuri kuliko mimi. Okay, basi tusaidie, anaishi wapi huyo mtu? Nadhani kama ningelikuwa najua mahali anapoishi huyo mtu moja kwa moja ningelikuwa namjua, na kama ningelikuwa namjua kabisa, ningekuwa ni marehemu tu mpaka sasa hivi. Sijakuelewa unachoongea, hebu naomba rudia. Angalia sana mdogo wangu. Usije ukanielewa alafu ukafa na wewe. Nipo serious ujue. Even me, I'm not joking. Yaani Wamekubebesha mzigo wa lawama kabisa. Hiyo kesi hauiwezi, ungeiacha tu, la sivyo kabla hujaimaliza utakuwa kilema wewe. Hey, hey, hey. Unaenda wapi sasa? Afande Jedi alinyanyuka na kutaka kumshika mkono mtu huyo, lakini Lucas alinyanyuka na kumshika kisha alimnongoneza maneno ambayo yalimshangaza sana Afande Jedi. Siku zote alikuwa akija hapo, lakini hakujua kama mtu huyo alikuwa ni askari polisi tena mwenye cheo cha juu sana. Alikuwa ni askari kanzu wa miaka mingi mno. Watu wachache sana walijua kitu kama hicho. Afande Jedi aliomba msamaha kisha walitoka ndani ya chumba hicho na kwenda zao. Mpaka sasa aliamini kumtafuta Jason ni sawa na kuweka roho yake rehani. Kichwa chake hakikuwahi kuamini kabisa katika kushindwa, ila kwa mara ya kwanza aliona anaenda kushindwa. Twende upande wa ombaomba wetu pale chini tulipokuwa tumemwacha. Alipolala yule ombaomba hakufa bwana. Risasi zote atakufaje bwana Sterling, afu mwanzo wa story bwana. Risasi zote ziliisha kwenye kilinda risasi alichokuwa amekivaa kifuani. Risasi mbili zilizompiga pajani zilimvunja mguu. Alichukua shati lake na kujiziba damu zisizidi kuendelea tu kutoka. Mwisho shati lenyewe lilikuwa liko chapa chapa kwa damu limeloa. Iliyokuwa inatoka tu hapo ilikuwa ni nyingi mno. Aliamua kuachana nalo. Alichukua shati hilo hilo akalivaa ili kama itafika asubuhi basi aokotwe na watu wampeleke hospitali. Baada ya nusu saa kupita, ombaomba yule pale chini alipolala alisikia mungurumo wa gari tena. Alijua sauti ya gari hilo alikuwa ni rafiki yake kipenzi amekuja. Alitamani kunyanyuka, lakini akili ilimwambia kwamba asubiri aone ni kipi atafanya rafiki yake huyo. Mtu huyo alishuka kwenye gari kisha akasogea mpaka alipolala ombaomba yule. Alimtizama kwa umakini kisha akatoa simu yake na kumpigia mtu aliyekuwa amemjua yeye. Okay, na mimi nimethibitisha kwa macho yangu kabisa kwamba huyo mtu amekufa. Sasa hapa namuweka kwenye kiroba kisha naenda kumweka nyumbani kwake tu asubuhi akiamka tu. Wanamkuta pale pale nje kwake. Safi sana. Kazi nzuri sana. Hakikisha kwamba mkewe anaandaa mazingira ambayo siri hii haitatoka kwa mtu mwingine yote yule. Au sijali bosi. Yaani kabla sijaja huku nilimwambia kila kitu, kwa hiyo anajua kabisa kuwa mzigo na upeleka, na hata mlinzi mwenyewe kamtoa pale, hayupo kabisa. Safi sana. Ukimaliza hapo utapitia kwangu nikupe ukurugenzi kwenye moja kati ya makampuni yangu. Umefanya kazi kubwa sana. Asante sana bosi wangu. Mungu azidi kukubariki tukiongoze. Simu ilikatwa, na hapo ndipo ombaomba yule alipoamini kweli moyo wa mtu ni msitu mkubwa sana ambao bila kuingia na kupita ndani yake basi hauwezi kujua chochote kutoka ndani ya moyo huo. Mkewe kumbe alijua siri ya mumewe siku nyingi sana. Kitendo cha mumewe kutaka kurudi kwenye mazingira ya nyumbani kwa kushtukiza kilikuwa ni kitendo ambacho hakikukubaliwa kabisa na rafiki yake pamoja na mkewe. Licha watoto kuwa wanaharibika na madawa ya kulevya, lakini yote hayo yalitokana na ukaribu wa rafiki yake huyu na watoto hao mapacha. Walikuwa wakifanya kitu hatari sana. Jamaa huyo alikuwa akimwibia mke rafiki yake, na watoto wakubwa hao walipogundua na kutaka kupigana naye ilishindikana, kwani alikuwa na vijana wa kazi. Siku aliyokuwa amekwenda kutetea haki ya baba yao ndo siku ambapo alipovutishwa unga wa kutosha, na walipokuja kurudi kwenye hali ya kawaida walijikuta hawawezi tena kukaa muda mrefu bila kupata dawa hizo. Hawakuwa na jinsi zaidi ya kutunza siri hiyo ili waendelee tu kupata dawa hizo. Jamaa alijiachia kipindi chote hicho ambacho rafiki yake alikuwa yupo kwenye kazi yake ya kuombaomba. Basi alimbeba ombaomba yule na kumweka ndani ya kiroba cha katani. Alimweka nyuma ya buti kisha aliwasha gari na kwenda nyumbani kwa ombaomba huyo. Aliendesha gari huku akiwa na tabasamu pana sana usoni mwake, kwani sasa alikuwa anaenda kuwa mkurugenzi wa moja kati ya makampuni makubwa kutoka kwa mtu aliyekuwa amempa kazi ya kumuondoa mtu huyo. Alifika nyumbani kwa ombaomba huyo, jumba moja kubwa la kifahari getini, alimkuta mke wa ombaomba huyo akiwa anamsubiri. Vipi? Wamefanya kazi kweli? Aliuliza huku akionekanika kuwa na mashaka makubwa sana. Jamaa kujibu kitu chochote kile. Alizunguka nyuma na kwenda kufungua buti. Walimkagua ombaomba huyo, hakuwa na dalili zote za uhai kwenye mwili huo. Sasa tunafanyaje ili watoto wasigundue kama na mimi nahusika? Aliuliza mama huyo huku akionekanika kuchanganyikiwa zaidi baada ya kuona mwili wa mumewe akiwepo kwenye hali kama hiyo. Tutaacha geti wazi Kisha huu mwili tutauweka hapa hapa. Utakachokifanya wewe kesho utachelewa kuamka mpaka watoto wako watakapokuja kukuamsha. Baada tu ya hapo sasa ndio ujue kwamba kuigiza, ili hata ndugu atakapokuwa amekuja asiwepo mtu wa kuweza kugundua kama unaigiza. Sawa, nimekuelewa mume wangu. Walikisi kwa muda kisha akambeba yule omba omba ambaye walizani kwamba amekufa, kumbe alikuwa bado mzima. Walimtoa kwenye lile roba na kumlaza hapo chini. Jamaa alitoa gari nje kisha waliacha geti wazi ili wa kwanza kuamka tu apige kelele. Mama huyo aliingia ndani na kujilaza kitandani kwake. Alipitwa na usingizi. Alishtuka na kutazama saa, ilikuwa ni saa 3 asubuhi. Alishangaa kwa nini hakuamshwa na kelele za watu. Alichukua dirishani pale alipokuwa amemwacha mume wake hakumuona. Alishtuka sana na mapigo ya moyo alianza kumwenda mbio. Alichukua simu na kumpigia yule rafiki wa mumewe. Simu iliita muda mrefu bila kupokelewa. Hakuacha kumpigia, alikuwa na shaka sana wapi mwili huo utakapokuwa umeenda, na usiku ule alikuwa na uhakika kabisa kwamba hakuna mtu aliyekuwa amewaona. We Frenki, hivi ule mwili pale tulipokuwa tumeuacha haupo, kwani uliondoka nao tu muda ule ule au vipi? Hebu acha kunichanganya tu, mimi naenda kwenye sherehe tu ya kukabidhiwa kampuni. Tutaongea tu baadaye mambo yako hayo. Frank alikata simu. Alionekana kuwa busy sana, lakini ni bora angemsikiliza alichokuwa anakiongea mwanamke huyo, kwani alikuwa busy mpaka hakusikia alichokuwa anaambiwa na mwanamke huyo. Mama huyo alitoka kwa hatua za taratibu sana mpaka sebuleni. Alichokiona macho yake hayakuamini, mpaka miguu yake mwenyewe iliishiwa nguvu. Mumewe alikuwa akijaribu kutembea tu kwa magongo na huku akisaidiwa na watoto wake. Alishangaa sana mumewe alipomtazama, alitabasamu tu na kuzidi kumshangaza. Mume wangu, umerudi lini Tanzania? Aliuliza mama huyo huku akijikaza asitokwe na haja ndogo, maana alikuwa anatetemeka balaa. Oh, nipo kipenzi, nimekuja tu kuhudhuria sherehe ya rafiki yangu Frank, ila nilipokuwa niko njiani kurudi majambazi walinifyatulia risasi. Bahati nzuri sana kwamba nilikuwa na kinile risasi hivyo sikupata madhara yote yale. What? Yeah, hebu acha kushangaa. Hebu niletee ile suti ile ambayo navaga sare na Frank. Nataka nikamsurprise rafiki yangu tu kipenzi. Alafu nitaenda pia na wanangu wote watatu, kwa hiyo hebu andaa suti zao pia. Hebu fanya haraka sana, simu weka hapo chini. Baba Gift. We, hebu fanya nilichokuambia Baba Gift, Baba Gift, kwani mimi sijui kama ni Baba Gift? We, hebu fanya nilichokuambia Baba Gift, Baba Gift, kwani mimi sijui kama Baba Gift? Hebu kwenda ufanye nilicho haraka sana nilichokuambia. Omba omba alikuwa ni mkali ghafla mpaka mkewe akaogopa na kuondoka kwa presha. Hakuna aliyejali mama huyo alikuwa akimsaliti mumewe mbele ya macho ya watoto wake. Walimchukia mama yao mzazi. Walivaa na kupendeza kisha waliingia kwenye gari na kwenda zao huko kwenye sherehe ya kumpa ukurugenzi wa kampuni Bwana Frank. Tuje upande mwingine. Mzee Maneno, nimeshafika kijana wako, nadhani kwamba utakuwa ni wakati mzuri mimi na wewe kuweza kuongea. Aliongea Jason baada ya kufika nyumbani kwa Mzee Maneno. Mzee Maneno ni yule mzee ambaye alikuwa ni mkuu wa kitengo cha upelelezi. Lakini sidhani kama nina ahadi ya kuweza kukutana na kijana kama wewe. Hebu niambie tu, nina miadi ya kukutana na wewe kweli? Aliuliza Mzee Maneno huku akiwa anatazama simu yake ambayo ilikuwa iko mkononi muda wote akisubiri ujio wa Jason. Jason alimtazama Mzee Maneno kisha akamnongoneza maneno fulani hivi. Mzee huyo alishangaa sana, hakutarajia kama kijana huyo ndiye mtu ambaye aliyesababisha akapoteza kazi yake. Hebu kuwa serious, wewe ndo Jason? Yeah, ni mimi. Vipi kwani? Unaonekana mdogo, uliwezaje kabisa kuwa nyemera kiasi hicho? Ni historia ndefu, ila kwa kuwa umekubali kuungana na mimi basi siku hadi siku utanielewa zaidi. Okay, njoo huko basi tuongee vizuri. Mzee Maneno alimshika mkono kijana huyo na kupanda naye juu ya nyumba yake ambayo ilikuwa ni ya ghorofa moja. Walienda kukaa juu kabisa wakaongea mambo mengi sana. Jason alifurahi sana kumpata mtu ambaye alishauriana naye tu kwenye mambo yake. Katika watu wake wote aliokuwa nao walikuwa ni vijana, ila sasa aliona amempata mtu mzima ambaye atamsaidia kwenye kazi zake. Kwa hiyo umesema kwamba mshahara ni milioni 10 kwa mwezi? No, sio mshahara. Kwa kuwa unakuja kufanya kazi na mimi, hiyo pesa ni kwa ajili ya familia yako tu na mahitaji ya nyumbani, watoto kusoma shule na vitu vingine tu kwa mwezi mmoja. Ah, sasa pesa zote hizo umezipata wapi, au ndo zimetoka kwa yule tajiri ambaye uliyemuua? Hautajua zaidi huko mbele. Okay, sawa. Ila sasa nadhani kabisa kwamba muda wako wa kutamba tu na kufanya hizi fujo umeisha. Leo nitakukabidhisha mikononi mwa polisi na nadhani kwamba Nitastaafu leo leo. Mzee Maneno alifunga pingu mkono wake mmoja na mkono wa pili alifunga mkono wa Jason, kisha funguo akarusha zikaenda chini. Jason alikaza masikio yake ili ajue kama funguo zimefika chini, lakini hakusikia, hivyo moja kwa moja alijua hizo funguo zimedakwa na mtu, na mtu huyo ni askari polisi aliyesema. Unajua, wakati mimi najifunza haya mambo nilikuwa niko nchini Hungary. Nilipomaliza mafunzo, wakati wa kurudi nyumbani, nilitakiwa kuweza kutoroka na sio kurudi kama ambavyo nilivyokuwa nadhani. Watu ambao walikuwa wamenipa mafunzo walinitaka nijitahidi kuokoa uhai wangu, la sivyo vikosi vya askari pamoja na manyemera wenzangu wangeniua pale uwanja wa ndege jiji la Budapest. Walikuwa ni wengi kabisa na wenye kasi, lakini mpaka naingia ndani ya ndege hakuna hata mmoja aliyeamini kwamba nimeweza kuwatoroka. Hata mimi mwenyewe sikuamini, kwani nilikuwa na kosokoso na risasi ambazo zilikuwa zinachukua uhai kabisa. Sasa hebu fikiria, wewe nao askari wako kadhaa tu mtaweza kabisa kunizuia nisitoroke eneo hili ambalo halina ulinzi kabisa? Ah, maneno ya mfamaji hayo. Ni lazima tu tutapatapa. Leo utaenda kueleza Tanzania kwa nini ulimuua Musa. Halafu adhabu utakayopewa itakuwa ni fundisho kwa vijana wanaotaka wepesi kabisa wa maisha kwa kuchukua roho za watu matajiri. Sawa? Jason alimvuta mzee Maneno akaenda kugota kwenye goti lilokuwa limekomala mtu huyo. Alimvunja taya kidevu. Maumivu aliyoyapata alihisi kabisa kufa. Alitamani kufumbua mdomo wake apige kelele, lakini ilishindikana kabisa, na taya lilikuwa limeshavunjika, mdomo haukuweza kabisa kusogea. Jason alimvuta mzee huyo akasogea mpaka pembeni. Alitazama chini, aliona askari wanne wakiwa na silaha nzito. Hakutaka kupoteza muda. Alipandisha suruali akachoboa panga moja lenye makali ya swa. Alikaza mkono akakata kiganja cha mzee Maneno. Aliugumia kwa uchungu sana. Pole sana mzee wangu, najua kwamba hutarudia tena kufanya usaliti kama huo. Jason aliongea hivyo, kisha masikio yake yalisikia mtu akiwa anapandisha kwa kunyata kuja huko juu. Aliruka sarakasi akajigeuza hewani, alienda kutua na magoti mabegani mwa askari mmoja, akaenda naye mpaka chini. Mkono mmoja tu wa nguvu ulitosha kabisa kumzimisha. Wenzake walipogeuka ili kuweza kumshambulia Jason, alibilingika na kuingia chini ya uvungu wa gari haraka sana. Walizunguka gari kwa umakini mkubwa sana, huku wakiwa wanasubiria kwamba ajitokeze hata kichwa tu wamuoneshe chuma hakishindani kabisa na jiwe. Je, Jason atatoka hapo chini eh? Lakini huyo ndo Jason bwana. Kumbuka tumemwacha chini ya gari kule, alafu gari imezungukwa na askari pande zote. Hawa askari sio kwamba wako mikono mitupu, wameshika vyuma. Afu anakuambia nataka muoneshe jamaa kama vyuma vinashindana na jiwe. Kwa kama yake komaa kama jiwe, ngoja ashindane na chuma tuone. Sasa huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi Omba Omba wa Daraja la Salenda. Omba Omba mwenyewe tumemuona kule. Hivi ile kesi ya rafiki yake Omba Omba na mke wake na Omba Omba mwenyewe, ungekuwa ni wewe hapo usingekimbia ukajifiche mbali kabisa. Asa mshenzi kama kawaida katoka kwenye kiloba, kaenda kule ndani kapigwa POP pale na watoto wake tu kama kawaida, afa nakwambia niletee ile suti ile ninayovaaga sare na rafiki yangu, alafu naenda kule kule kwenye sherehe yake anaokabidhiwa ukurugenzi. I say story time sana. Wakati unasubiria sehemu ya pili, kama unataka kufuatilia kupitia YouTube channel Simulizi Mix, kaitafute Roza Mabinti Sita au katafute Zonga. Mapigo yake ndo haya haya yani. Lakini kama hii ni vile kama inanoga zaidi. Tukutane sehemu ya pili. Nakumbusha tu kwamba ndani ya S Mix Up sehemu ya pili iko tayari. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 uipate sehemu ya pili sasa hivi ninavyokuambia. Bwana bwana, tukutane katika sehemu ijayo. Mimi director wewe mtuzi ni George Daktani. Tukutane WhatsApp na tucheke kupitia 0677062012 kuipata simulizi hii mapema sana. Bye.